Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na leo niko hapa na wana gospel, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani. Ngoja tupige nao story, tutawajua majina na kundi linaitwaje na mambo kama haya. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine atafuata. Dada, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Safi.
Na labda kwa majina, ni mara yako ya kwanza kwa Moz Public TV, labda unaitwa nani?
Naitwa Esther Bahati.
Ndio. Esther Bahati, labda kundi yetu inaitwaje labda?
Na hatujakuwa na jina.
Hamjawa na jina. Na mpaka muda huu mna nyimbo ngapi?
2.
Ndio, kwenye safari labda ya kumwimbia Mungu, kuna mafanikio gani ushayapata wewe kwa upande wako?
Mafanikio ni mengi sana tu nishayapata kwenye maisha yangu.
Ndio. Hivi au wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao waliingia kumwimbia Mungu kutokana na labda ulifanyiwa kitu chochote labda na Mungu au vitu kama hivyo?
Hapana. Mimi nimetoka kwenye familia ya Kikristo. Babangu ni mchungaji. So katika uchungaji ndo na mimi nikaanza kuimba kwaya.
Ndio. Ulianza kuimba kwaya na miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10. Asante sana brother, mambo vipi?
Safi.
Inakuaje?
Poa tu.
Ndio, labda kwa majina unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye Moz Public TV.
Ya, kwa jina naitwa Lawi Peter, ndo majina yangu.
Ndio, Lawi Peter, ni kipi ambacho kilikuvutia labda hadi uanze kumwimbia Mungu na vitu kama hivyo?
Kwanza hichi ni kipaji changu kwa sababu nilianza kuimba nikiwa kama na miaka 11 hivi. Yeah.
Na ni yupi alikusababisha sasa uanze kuimba? Maana ni kipaji, lakini watu wanasemaga kutokana na ni kipaji cha mtu, lakini kuna kitu fulani kilinishawishi mpaka nikaanza kuimba, nikaja kujikuta kwamba nafanya kile ambacho ni kipaji changu.
Ya kwanza aliyenishawishi nianze kuimba alikuwa dada yangu. Ya kwenye masuala ya uimbaji mimi nilikuwa staki kabisa. Lakini dada yangu tu aliniambia siku moja twende kwa yani. Yaani nikashikiwa kama kimoja kitu hapa. Nikavutiwa tu na mimi nikaanza kuimba.
Vizuri sana. Na ulianza kuimba labda mwaka gani na ulikuwa na miaka mingapi?
Ya nilianza kuimba tangia 2020.
Labda tukiachana na hapa leo tunakuona na dada Esther, labda ushawahi kufanya kwenye kundi yoyote labda ya gospel, nyimbo ambazo labda zimetoka na zinavuma hapa kwetu?
Hamna kabisa.
Yaani ni mara yako ya kwanza unafanya na dada Esther?
Ndo mara yangu ya kwanza kufanya nayo dada Esther.
Okay, na labda kwa upande wako unategemea nini labda kwenye uimbaji wako? Unajua nyie wa Kristo ndio hivyo tena.
Nachotegemea hapo mbeleni ya tu mimi nataka niwe mwimbaji maarufu. Ya sikwambie mtu kabisa, ndo lengo langu. Ya na ndo future yangu hapo mbele, na mimi ni mwimbaji maarufu.
Labda ni msanii yupi sasa wa hapa nyumbani ama kundi gani la hapa nyumbani ambalo linakufurahishaga wewe ukiwa unalisikiliza?
Ya kundi ni nyingi tu ambazo zinanifurahishaga nikiwa nazisikiliza, ni nyingi tu nikianza kutajia hapa, so naweza
Moja kati ya hizo kundi labda ile ambayo inakuja haraka haraka na ambayo unaikubali zaidi.
ya moja inaitwa hapa hivi sawa, hapa bado imeanza siku hizi hapa. Ya wanaitwa Kulutu. Ya nawakubali sana mali wa bro.
Labda ni wimbo gani ambao wameutoa wenyewe labda unaukubali sana?
Ya kuna wimbo unaitwa Milando. Ya naupenda sana.
Labda huu wimbo wa Milando ulikufunza nini wewe wakati umeusikia? Ni kipi ambacho labda kilikuingia ama kilikuja kwenye akili zako labda kutokana na huu wimbo?
Yani ule wimbo kwanza kibinafsi niliona kwanza ulizungumzia maisha yangu. Maana Yesu aliponitoa alinitoa mbali sana. Ya na nikaupenda. Labda tu.
Vizuri sana. Da Esther, labda kwa upande kwenye hii gurudumu ya kumwimbia Mungu, kwa upande wako labda ushawaokoa watu wangapi labda?
Watu 10.
Ya, kutokana na uimbaji wako. Ndio, na labda kipi ambacho labda unafurahiaga sasa kuona kwamba nimewaokoa watu na wanaendelea kumwimbia Mungu labda au kumtegemea ama kumuomba Mungu?
Nafurahi na nashukuru kwa sababu Mungu bado ananijalia, maana bado nazidi kuwaokoa wengine.
Hivi unaamini kabisa kwenye uimbaji wa gospel tunaweza tukaokoa watu labda?
Ndiyo, tunaweza tukaokoa.
Ndio. Na ni kundi gani la hapa nyumbani unalipendelea sana kulisikiliza ukiwa nyumbani?
Makundi ni mengi, ni mengi sana, ila nakubali sana LJ Gospel Music.
Ndio. LJ ni wimbo gani wao ambao unaupenda sana?
Amejibu maombi.
Maombi.
Yeah.
Mshirikisha Rabi.
Yeah.
Okay, vizuri sana na ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri hapa nyumbani. Hivi labda kwa upande wa management sasa, nyie wawili mmesema mmeanza lakini kundi halijawa na jina na mambo kama hayo, labda upande wa management na wenyewe mna management ama ndio vile tu?
Bado yupo lakini
Suasua. Ndio, labda watu wanakuangalia hapa kwenye Moz Public TV, labda wakihitaji labda kuwadhaminia ama kuwa mameneja wenu, mko tayari?
Ndio.
Ndio. Na ni kipi ambacho labda mnapenda labda kufanya mwaka huu, kama ngoma nyingi ama ndo vile tena mnategemea kwanza mtengeneze kundi la watu wa kuwasupport afu ndo mwanze kufanya vitu vizuri?
Hapana, sisi tutaendelea tu, kama management atakuja basi sisi tutaendelea naye.
Ndio. Na kundi nyingi hapa nyumbani, ni kipi ambacho mnajifunza kutokana na makundi mengine?
Tunajifunza tu tuwe kama wao.
Ndio.
Na sisi tunapenda siku nyingine na sisi tutoke kama wao walivyotoka.
Hapa tulikuwa location, labda huu wimbo unaitwaje?
Nakushukuru.
Hamna management, labda huu wimbo wetu unapanda kwenye channel gani?
Channel ya Mutasi Wantwa.
Ndio, vizuri sana. Na watu labda wategemee kitu gani kutokana na ujumbe ambao uko humu kwenye huu wimbo?
Watu wategemee kitu, wategemee kuokoka kwanza. Kwa sababu huu wimbo nimeutunga umenitoa mbali sana. Maana ni Mungu tu au basi.
Ndio. Au labda hii ni moja kati ya maisha ambayo uliyapitia, labda ndio maana ukaamua kutunga kitu kama hichi.
Ndio.
Ndio. Okay, vizuri. Tukiachana na kabla hujawa mwimbaji wa gospel, labda ulikuwa unajishughulisha na nini?
Yeah. Nilikuwa mtoto wa mama tu.
Watu wanasemaga labda hivi wewe ulimaliza shule labda mpaka ukaingia kwenye gospel na kumwimbia Mungu.
Kweli kabisa niliacha shule nikaona nijikite kwa mambo ya kuimba, ni mwimbaji wa gospel. Yes.
Mama alifurahia nyumbani labda wakati unaacha shule na ukaenda kufanya gospel?
Ya mama alifurahia sana kwa sababu alifurahia, lakini hakufurahia sana kwa sababu kwanza niliacha shule. Na tena alifurahia kuona naambatana mambo ya Kikristo. Labda ningekaa nyumbani ningekuwa mwizi au kibaka, lakini alifurahia, ilikwenda vizuri. Yes.
Okay, labda tutegemee lini tunajua jina la kundi letu na labda tutegemee collabo na kundi gani?
Ya sikwambie mtu, yani tu msubiria hapa tu punde mtajua jina kundi yetu.
Ndio, labda collabo na kundi gani ambalo mnaiandaa?
Ya tunategemea tena wakulutu wenyewe ambao nawapenda. Yes.
Okay, vizuri sana. Neno moja tu kwa watu ambao labda vijana wenzako ambao unawaona wako mtaani hawapendi kumwimbia Mungu, wanaikalia kuzurura, labda wengine pombe na vitu kama.
Ya ushauri kwao wangu kwao, yani tu ni waachane hayo mambo, yani wamtafute Mungu. Yes, kwa sababu maisha wanayoyaishi wao sio mazuri kivile. Kwa sababu wewe kibaka wewe, siku ambayo utashika watakuua. Wewe mwizi wakikushika watakuua. Lakini tu yani ukimkaribia Mungu, yani upo mahali salama. Yeah, kabisa.
Okay, vizuri sana. Na labda dada tu kwa kumalizia, wewe kama mmoja kati ya wana gospel ambao wanafanya vizuri hapa kwetu, labda kundi lenu nani anaongoza?
Hatuna kiongozi, sisi wenyewe tunajiongoza.
Ndio, vizuri sana. Na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwenye gospel ni yupi unampendeleaga labda tukiachana na wewe?
Nampendelea sana kakaangu Justin kwa sababu namkubali kwa kila kitu, kuimba, kucheza, kupiga solo, kila kitu anajua.
Ndio. Vizuri. Neno moja tu kwa watu ambao wanaendelea kufuatilia gospel ya hapa nyumbani pia na ambao wanafuatilia Moz Public TV.
Mimi cha kuwasihi waendelee kutufuatilia kwa sababu naamini ipo siku tu tutaokoa wengine na tutaokoa wengi sana. Maana Mungu anatujalia, Mungu yupo pamoja nasi.
Ndio. Okay, niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, niwatakie siku njema.
Asante.